Leo mapema ulimwengu wa burudani nchini Tanzania kupitia viwanja vya Twitter vilipokea habari ya kusikitisha kidogo na ya kushtua kutokana na kwamba moja kati ya manguli wa muziki wa Bongo Flava kutangaza kutohuhitaji tena wa muziki. Watu wengi wakawa wanajiuliza ni sababu gani zilizopelekea nguli huyu Madee Ali kutangaza kwamba hataki tena muziki. Kuna sababu gani zilizoko nyuma ya hili? Hatua TV tukaenda mbali kidogo kujiuliza, je, ni sababu zipi ambazo zinaweza zikachangia kwa Madee Ali kutangaza kustaafu muziki na kwamba hahitaji kabisa. Nikirejea kwa maandishi yake ama nikirejea chapisho lake alilochapisha katika ukurasa wa Twitter, aliandika wazi kwamba umri wangu umekwenda sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa huu muda alionipa, kwa sababu nimeshuhudia marafiki zangu wengi sana hawakubahatika kufika miaka 40 na kuendelea. Kwa nini mimi? Asante Mungu, ninachosikitika ni kuchelewa kuwa mtu mwingine. Umaarufu mbaya sana. Nimeamua kuacha yote, naanza na hili. Sitaki tena mziki na mengineyo. Sitaki tena muziki na mengineyo. Ni ujumbe ambao of course ni mfupi mdogo sana, lakini wenye maana kubwa na nzito. Jambo ambalo watu wengi wakawa wamejiuliza ni kwa nini Madee ameamua kufanya maamuzi haya katika kipindi hiki. Kiukweli ni maamuzi magumu kutokana na kwamba huyu ni mtu ambaye yupo katika ulimwengu wa muziki kuanzia muda mrefu. Lakini kunaweza kuwa na sababu nyingi sana katika ujumbe huu, ila chache tu ni kwamba cha kwanza inaonyesha dhahiri kabisa Madee Ali ameamua kumrejea Mwenyezi Mungu wake na kuendelea kumwabudu katika roho na kweli, kwa sababu tunafahamu Madee ni anafuata imani ya Kiislamu, lakini pia anaamini kwamba Mwenyezi Mungu amempa nafasi ya upendeleo yeye kuwa hai mpaka sasa anatimiza miaka kadhaa, huku akishuhudia marafiki zake wengi wakifariki ikiwa kabla hata hajafikisha miaka 40. Swali linalojiuliza ni je, kwa nini yeye? Kwa nini amekuwa ni moja miongoni mwa watu ambao wako hai mpaka leo hii na wameendelea kuwa na nafasi ya uzima, mafanikio mengi kwa upande wake? Lakini swali lingine ambalo linakuja kutengeneza sababu nyingine kuonyesha ni kwa nini Madee ameamua kuachana na muziki. Amesema kwanza anajutia hajafanya mambo mengine kwa muda mrefu, alichelewa kuanza. Kwa hiyo kinamaanisha kwamba kuna mambo ambayo ameshaanza kuyafanya kwa sasa ambayo yanaweza kawa na utukufu wa Mungu ndani yake, ambao hauhitaji uchafu wa aina yoyote, na ndio maana anasema ameacha yote na saizi moja ya kitu ambacho anaanza nacho ni muziki. So it means Madee hutomkuta akinywa pombe, hutomkuta akishiriki mambo mengine ya kamari na mambo kama hayo, lakini kubwa zaidi anaanza na muziki. Lingine sababu ni kwamba ameanza kutengeneza vijana wengi kwa sasa, hivyo ni sehemu ya yeye kuvuna kila alichokitengeneza, lakini kuwapa nafasi ya vijana ambao amekuwa akiwasimamia. Tunafahamu saizi anasimama na Rap, I mean, na Maarifa the Big Thinker, moja kati ya wasanii ambao ni wakubwa na wanaendelea kufanya vizuri zaidi mpaka saizi, na yeye amekuja na nani organization ya kwake, kwa maana NGO, ambao ni shirika lisilo la kiserikali linalochangia kuwasaidia dada zetu ambao wapo katika mazingira magumu, hasa kuwapatia misaada ya taulo za kike wale ambao wanakuwa mashuleni ili kutopoteza muda wanaokuwa shuleni. So utakuja kugundua tayari Madee kwa umri wake, baba wa familia, baba wa watoto na mke, tayari ametengeneza mtoto mwingine ambaye tulishaona amemsimamia Dogo Janja, Janjaro saizi ameshakuwa ni mkubwa na maisha yake. Maarifa ameshakuwa mkubwa na anafanya vitu vyake. So ni sehemu ya yeye kuwaaminisha watu wengine kwamba tunaweza tukafanya vitu vingine nje ya muziki kwa sababu tayari tulishatengeneza majina hayo. So una kipi cha kumweleza Madee? Na wewe kwa upande wako unahisi ni sababu ipi ambayo Madee inaweza ikamfanya ama ikasababisha aachane na muziki kabisa? Acha comment hapo chini nasi tutafahamu zaidi. Kwa habari nyingi na hizi, subscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Usisahau kutana on notification na kubonyeza alama ya kengele. Hatua TV with you everywhere.